Kwa nini mimi sioni chenye unasoma? 17:9. Alifungua 17:9.
Basi nena wewe, Bwana Mungu asema hivi, je, huo
Wacha nisome.
utafanyikiwa?
Waambie hili ndilo asemalo Mwenyezi Mungu asemalo, je, utastawi? Je, hautang'olewa na kuondolewa matunda yake ili uweze kunyauka? Ili uweze kunyauka. Majani yake mapya yanayochipua yote yatanyauka. Hey. Hautahitaji mkono wenye nguvu au watu wengi kung'oa na mizizi yake. Hautahitaji watu wengi wenye kung'oa na mizizi yake. Unahitaji kung'oa mizizi. Si nimekuambia? Wewe ndio umefungua Ezekiel 17:9. Yaani wamefanya umekauka mpaka unanyauka. Je, utahitaji watu wa kung'oa? Shetani mbinu zake riswa. Ndio Mungu anasema uombe, niombe mama anaitwa, dada anaitwa nani? Violet. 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 Hebu kuja. Si wewe ambao unaitwa Ann? Sasa ndio utajua. Jina lako umeficha sana ukapeana Ann. Unasema Ann. Jina lako ni Ann. Violet ni nani? Unaitwa Violet tena unaitwa Ann. Hai. Sasa jina lenye Mungu anajua bila kuficha ni Violet. Hivyo ndivyo ilivyo. Unajua haya majina hata nicknames Mungu hajui. Kuna jina lenye Mungu anaangalianga analijua. Usibadilishe jina lenye Mungu hajui. Utakuwa unatafutwa kwa neema hakuna. Yes. Violet. Sasa Ann sijui. Baba amenifunulia mpaka siri ya jina hilo. Msipochunga. Mnaitanaje?
Ni shemeji yangu.
Shemeji. Yaani shemeji aje?
Anafuata mzee wangu kwa mgongo.
Oh, we umeoleka huko. Sasa unaona baraka ya hili boma yeye alitoka nalo, lakini shida ni mahali alienda kuoleka. Nimletea mikosi. Hata unaweza kuwa dada unabeba mimba tu vizuri. Unabeba unazaa, mtoto akifika miezi miwili chini mchangani. Unabeba tena miezi mitatu chini mchangani. Unabeba mwezi mmoja chini mchangani. Ah! Shida si kwenu kwa maana wa kwenu wanazaa. Na shida si kwa kina bwana, kwa sababu pia kwa kina bwana kuna wanaozaa. Nyinyi wawili mpaka tuketi pamoja. Tujiulize, shida iko wapi kwenu nyinyi wawili? Sasa Roho Mungu afunue vile amefunua. Shida iko wapi? Umesikia shida iko wapi? Umesikia chenye nimeambia huyu dada kuanzia mwanzo? Shida iko wapi?
Siwezi jua hajawahi niambia.
Yeah. Mimi na Asheri nimesema hapa, mlikuwa mmelala, wewe umesikiaje?
Kwenye nimeolewa ndio shida iko inaniandama.
Ndio sababu mambo ya nyumba wakala fedha, ndugu ya bwana akaitoa. Alafu wewe mwenyewe laana ambayo ilisimama kwa akina bwana imefanya unanyauka. Umefungua Ezekiel 17:9. Roho Mungu anasema hivi, tutakung'olea leo na tukupande upya mahali panapofaa.
Umenipata? Ni ngumu. Katika familia yako kuna mtoto ambaye atakuwa ni nyota, lakini kwa sababu hiyo laana inafunga mtoto mwenyewe hata asiende shule. Yaani huyu mtoto atakuwa nyota, huyu mtoto atakuwa na nguvu. Anaweza kuwa hata ukute ya kwamba amekuwa kwa serikali na akuwe mtu ambaye anaweza, lakini kwa sababu ya that hiyo spirit imekuja ikablock ya kwamba asisome. Yaani shetani ni ibilisi, anakutafutanga tu, anakutafuta mpaka anatafuta mtoto mwenye anaweza saidia. Shetani mbinu zake riswa inafunga. Wachungaji, mwenye mnaweza msaidia huyu dada kwa toba. Dada wewe keti, keti ungoje huyu dada. Amefanya nini?
Alinifanyia shopping kidogo.
Oh.
Alafu akasema eti nafaa nipeleke school fees, kama sivyo atarudi.
Inafaa upeleke school fees. Wapi?
Mwisho wa mwezi hadi sijalipa chochote.
Dada, nikwambie habari ya roho. Usishikilie hii nyota. Nakwambia chenye najua.
Amen.
Ngoja nikueleze. Shikilia hii nyota. Itakusaidia kesho.
So.
Shikilia hiyo nyota. Hata mimi kwa Eden kuna watoto nasomesha ambao sijazaa. Na hata hakuna mtu anajua. Hata mamisha ni ajui. Hata sitakangi watu wajue, lakini nawasomesha. Kwa sababu nikikwambia namsomesha utakasirika, lakini mimi nashikilia ile nyota itanisaidia kesho. Umenipata? Shikilia hii nyota. Kama umesikia neno la Mungu, kama umesikia neno la Elishadai, Mungu hawezi kuacha.
Amen.
Atakuongezea kwa sababu ya, na Mungu ataingilia ndani. Mungu ataingilia ndani. Wakati mwingine unaweza pata mtoto kwa familia ama wa ndugu yako ama mtoto ukute kumbe ndiye ana nyota hiyo familia, lakini anateswa kama Daudi. Sishike hiyo. Ange shikilia tu nyota. Sema vinavyo vya Mungu ni vya Mungu. Wacha na mimi nione mahali Mungu atanitendea. Huyu mtoto anaweza leta baraka, ukute kesho amehakikishia mpaka watoto wako nyota.
Amen.
Huwezi jua ya Mungu. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Tuna mtu mmoja jirani alikuwa tajiri sana huko kwetu. Tajiri. Tajiri. Lakini babangu alikuwa anapita pale wakiwa maskini akiwalisha. Anawachia mkate akiwalisha. Kijana mmoja akatokea akawa tajiri, akawa injini mkubwa sana. Mkubwa zaidi. Bahati mbaya mazuri ya kusaidia watu. Lakini nasema hivi. Mwingine alitokea akasomeshwa. Aliposomeshwa, watoto wa yule mwenye aliwasomesha waka wakupata kazi. Huyo mwenye alikuwa mmoja aliye, huyo mama aliyemchukua msomesha ni nurse. Akamsomesha, mtoto akapita, yeye ndiye alienda university peke yake. Na watoto wa mama mwenyewe hawakuenda. Akaenda university na akachukua ile mama akamuita mama yangu. Kumuita mama yangu, alienda kumnunulia nyumba Kisumu. Alimnunulia nyumba. Na watoto waliozaa wakabaki wapi? Mambo ya Mungu achana nayo. Kwa tuna moyo safi duniani. Kwa tuna moyo safi. Haujui nani atakusaidia kesho. Kwa tuna moyo safi. Ya Mungu ni mengi. Hallelujah. Usichukie mtu duniani. Kwa tuna moyo safi. Moyo safi si ati ya kwamba unapokemewa unakataliwa, unarekebishwa uwe na moyo safi. Maana Mungu chenye anatafuta ni moyo safi. Hey, jameni, hey, Kibira tuko hapa.
Yes.
Dada, wacha wakuombe. Dada, asante. Keti, nitakuongelesha.
Si wewe ulitoka nje na mtoto? Nitakuongelesha. Kuna mambo lazima niongee na wewe na Mungu akupe kibali. Kanisa please, pastors, saidieni kilio cha huyu dada. Mmesikia kwamba ng'oeni kila mizizi, waombezi evangelist, ng'oeni kila mizizi kwa sababu yake. Kwa jina la Yesu, ngome za giza, mfalme ibilisi, pepo mchafu, redemosa, tunavunja laana zote kwa damu ya Yesu Kristo. Kosi na visirani ambavyo yainuka kinyume Masihi. Kwa jina la Yesu tunakataa vyote kwa damu ya Yesu. Tunavunja misukumo yote yule mwovu shetani, agent wote wa devil worship, mizimu na misingi zote za watu wabaya wanaofuata watoto watu mpaka mali wanaoleka, mpaka wale wanakaa, linakuja linafunga njia zao Masia. Tunakemea hiyo spirit kwa jina la Yesu. Visirani vyote tunakataa kwa damu ya Yesu. Miinuko zile mwovu tunakataa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Shetani tutamukanyaga kwa maombi. Shetani tunamkanyaga. Oh, tunamkanyaga. Ombi imeandikwa tutashinda. Shetani imeandikwa shinda, imeandikwa shetani imeandikwa tutakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tutakukemea la Yesu, tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea la Yesu, imeandikwa. Shetani imeandikwa imetabiriwa tutashinda. Shetani imetabiriwa kweli imetabiriwa shinda. Shetani imetabiriwa kweli imetabiriwa shinda. Shetani imetabiriwa shinda, imetabiriwa oh, shetani imetabiriwa. Tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea la Yesu, tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea la Yesu, tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea mbinu za shetani kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Roho za giza mwana wa Adamu nakataa vinuko zote zile mwovu ibilisi. Baba yangu nakataa kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Ponywa na Yesu.
Oh yes.
Mungu akurudie. Duniani ni yako. Yesu akupe kibali. Eh? Hilo jambo limenichanganya. Mtu anaweza fanyiwa hivyo. Haleluya. Mtu anaweza teswa hivyo.